Chelsea msimu huu amemaliza kwenye nafasi ya 10 kwenye Premier League table na amekosa UEFA Champions League, amekosa UEFA Europa, amekosa Conference League. Ni aibu sana kwa klabu yenye kaliba ya Chelsea, ni aibu sana kukosa nafasi zote. Though imeshawahi kutokea hiyo kwenye 2015 16, if I'm not mistaken, ilitokea kitu kama hicho ikiwa na Jose Mourinho. Mourinho akaja akafukuzwa, akaja Guus Hiddink akatufikisha hadi mwisho wa msimu kwenye tukamaliza kwenye nafasi hiyo. Msimu huu tumemaliza kwenye nafasi ya 10 au ya tisa. La msimu huu tumemaliza nafasi ya 10, lakini naamini ya msimu huu inapeleka strong message kwa management, BlueCo, wakina Eldad, wakina Todd Boehly kwamba usajili wasifanye usajili kwa mazoea. Ni sawa, wana project yao kwamba wanataka Chelsea iundwe na wachezaji wadogo, it's okay, lakini kuingia kwenye transfer window na kusajili wachezaji almost 10 ambao wana age 25 kushuka chini na ukiangalia quality zao sio kubwa namna hiyo, yani it's useless. At least sajili wachezaji watano changanya na seniors. Like, club kama Chelsea is not fine, lakini kwa club kama Southampton, tunakumbuka Southampton ni feeder club, anasajili wachezaji kutoka timu zingine na anauza. Ukiangalia wakina Sadio Mane, wakina Graziano Pelle, wakina Van Dijk, wakina Nathan Clyne, wote wametokea pale Southampton. Ilikuwa ni club ya namna hiyo. Southampton ilikuwa inakusajili kutoka club zingine inakuleta pale, ni development nzuri. Baada ya hapo timu itakayofikia dau nzuri inakuchukua. It's a feeder club. Kwa Southampton ni sawa. Sasa hivi imekuwa ni Brighton sana sana. Brighton wanafanya hivyo. Imesha kutokea kwa Ajax waishakuwa hivyo. Dortmund wanafanyaga hivyo, lakini sio kwa Chelsea. Chelsea ni club kubwa. Chelsea ni club ndio inatakiwa tushinde UEFA Champions League. Tumeona msimu uliopita, mwaka jana tumetoka kuchukua Club World Cup, tunabidi tuwe contenders kwenye Premier League. That's Chelsea. Kama Chelsea standards zetu zipo huko juu kushinda ma Club World Cup, kushinda UEFA Champions League, kuwa contender kwenye Premier League. Haipaswi huu mfumo ambao wanao wakina Todd ya BlueCo owners unabidi waache haraka sana, turudi kwenye basics. Wachezaji seniors wanabidi wawepo klabuni. Of course kuna wachezaji wadogo ambao tumesajili ambao they paid off. Enzo Fernandez, Moises Caicedo wamefanya kazi nzuri sana, Jorrel Hato, Estevao vizuri, Romeo Lavia in out in out sio mzuri hivyo. Ukiangalia kina Delap wameflop, Garnacho flop, Gittens flop, yani kwa hiyo it's 50-50. Kwa hiyo haitaki kuwa hivyo, tunabidi tu kama kwenye usajili inabidi tuingie kama tutachukua wachezaji wadogo wawili watatu na seniors wawepo pale. Kwa hiyo hopefully tutabadilisha policy ya usajili na majira ya kiangazi tutasajili wachezaji wazuri wakiwemo senior players kikosini.